Barabara ya PI, mimi ni operator wa grenda, mambo ya kulevel barabara, kukata levels, kulainisha barabara yani. Haiwezi kwa lami bila kupitia kwa hii. Hii ndio sasa inafanya kila kitu kazi mingi sana. Kikwangu imenisaidia sana sababu nalisha familia kupitia hii kazi, nakaa vizuri na marafiki tu kupitia hii kazi. Hata familia nyumbani, wazazi ni kupitia tu hii kazi.
Nilikuwa napenda sana mambo ya constructions, so nilienda nikajiunga na Ngong Cubic, nikasoma. After kumaliza nika apply kazi, na after hapo nikapata kazi ya construction. Tusema ni vizuri pia government inatufikiria kama young, sisi watu wa young, kama uko operator ukiwa mahali construction ina take long, so unakuwa uko mahali umejicommit for long time, so ni kazi inasaidia na ni kazi ina manufaa zaidi.
Yaani kwa hii barabara kulingana venye inatusaidia, tunakaa saa hii nikibeba hii waru kutoka PI hapo mbeleni mtu alikuwa anasumbuka sana. Naona kama nimebeba mzito mingi, yani nduthi zinaharibika haraka sana. Kama saa hii kutoka kwenye nimetoka hapo juu kutoka Rogoi hapo iko at least juu nimekuja, unaweza kuja na speed ya 60. Sasa huko kwingine kama haijamaliziwa ni 40, 30, juu huwezi pigisha mitaro. Tunasema thanks sana na wamalizie, wang'ang'ane.
Kujenga barabara huku mashinani inasaidia sana juu kunaendelea, kunafunguka. Kuna investors wengi wanaingia huku na obviously wanatumia transportation, pikipiki na magari, na wakipita wanakunywa mafuta. Na wakulima pia juu mazao yao haichelewi huku inatokea, pia wao wanatumia hizi pump za maji, so pia wao wameongezea kununua mafuta.